Yaani huu ndio utakuwa mwendo,
That will be the standard now.
standard yenu.
Yes.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Na nisema siku ya wanaume kila mtu aweke vizuri. Na leo nitaachilia upako huo pia.
And today I release that anointing.
Mm.
Na upako huo unaambatana na kuto kupungukiwa hela.
Amen.
Lazima ziambatane na wewe.
Amen.
Mwanaume akiwa na
Mm.
And when a man is sick,
ugonjwa, kuna kitu kinapotea ndani yake.
Yes.
something has lost in him.
Mwanaume akikosa nguvu ya kiume anapoteza kitu kikubwa sana.
When a man loses his manpower, he has lost something great.
Kuna sura anaipoteza,
There is a face he loses.
kuna kitambulisho kinapotea.
There is an identity that he loses.
Mwanaume akikosa hela pia kuna kitambulisho kinapotea.
When a man has no money, even a certain identity
Mm.
Sasa leo hii Bwana amenituma, vyote lazima virudi katika maisha
loses. But today, God has said, all things will come back to you.
Amen.
hapa.
Right here.
Lazima kuinuke wafanyakazi walio kiwango cha juu.
There must rise up greater
Amen.
Lazima kuinuke wafanyabiashara walio viwango vya juu.
workers. There must
Amen.
Lazima kuinuke wanaume wenye afya.
be greater businessmen. There must rise men with health.
Amen.
Lazima kuinuke.
There must rise.
Ayaya, hiyo ni muhimu sana,
Very important.
na leo nitakuombea.
And today I'll pray for you.
Sasa Mungu alipoumba mtu,
When God created a man,
Mm.
aliumba mwanaume alafu akaumba na mwanamke
he created a man and he created a woman
Yes.
katika roho,
in the spirit,
Mm.
akamaliza.
and he completed the job.
Mm.
Na wakati anaumba katika mwili,
And when he began to create in the flesh, the Bible says he created man.
Biblia inasema akaumba mwanaume. Alipoumba mwanaume kama wewe, mwanaume kama mimi,
After he created man like you, the man like me,
Mm.
ambaye ni Adamu,
Yes.
who came from Adam, when he created Adam,
alipomuumba aliwaumba katika roho,
Mm.
when he created the spirit, he didn't give them names.
hakuwapa majina. Alipomuumba katika mwili akamuita Adamu,
When he created him the flesh, he called him Adam
Mm.
bila Eva.
without Eve.
Eva hakuwepo, Adamu aliumbwa.
Eve was not there. Adam, when he was created.
Na lazima ujue na lazima uelewe, wewe uliumbwa kwanza.
And you have to know, and you have to understand, you were created first.
Amen. Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen.
Nataka kiuchumi, kibiashara, kazi, kila eneo lazima uwe juu.
I want financially, business, job, every area. You must be on top.
Amen.
Na Mungu anapokuta umepoteza nafasi yako,
And when God has seen you have lost your place, he gives him a opportunity, even the one who was created after.
anampa nafasi hata aliyeumbwa badala yako.